Kristo apewe sifa, jina lake litukuzwe milele yote na milele. Karibu sana kwa Jumapili nzuri kabisa katika jina lake Yesu Kristo. Hongera kwa Jumapili njema na nzuri ambayo tumepewa tena na Bwana Yesu. Habari za ibada, habari za siku hii ya leo tena. Karibu tuendelee kumtukuza Bwana tunapomalizia wiki hii na ambapo tuko kwenye mwezi mpya wa 11. Endelea kumshukuru Jehova Bwana na kumtukuza. Karibu sana katika muda mzuri na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa uweza wako na neema yako tangu Jumatatu mpaka leo tunapokwenda kumaliza wiki hii katika mwezi huu mpya wa 11. Asante Jehova Bwana wa utukufu. Asante kwa upendo wako mwingi sana na kwa huruma zako zilizo kuu, Mfalme mkuu. Jina lako liendelee kutukuzwa tena na mapenzi yako tena endelee kutimizwa. Ninaomba endelea kugusa mioyo ya watu wako katika siku hii ya Jumapili tunapomaliza wiki, ikamalize wiki ikiwa imejaa neno lako, imejaa furaha ya Bwana, imejaa amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ule moyo ambao uko katika dhiki na taabu na mahangaiko, naomba ukaupe moyo huo utulivu na nguvu mpya. Watu wako wakaanze wiki inayoanza kesho kwa upya katika nguvu zile za Roho Mtakatifu. Asante Mtakatifu na Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu tufundishe sasa hivi tena katika neno hili ambalo ni ufunuo na ni maono ambayo Mungu uliachilia kwa mtumishi wako Nahum. Amen. Karibu kwenye kitabu cha Nahum, maono, ufunuo ambao alipewa, ufunuo juu ya Ninawi na mambo ambayo Mungu anaeleza makubwa hapa. Ufunuo ambao Mungu aliuachilia kupitia kwa mtumishi wake ili watu waelewe jinsi Mungu alivyo, anavyoweza kufanya, anavyoweza kubadilisha mambo ambayo yalikuwa magumu na mazito ya kuangamiza, yeye akayageuza. Pale ambapo watu wake wanakuwa wako katika hatari na hasira yake imewaka, Mungu ana hasira kali, lakini si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Anaweza kubadilisha maamuzi, anaweza. Basi endelea kumtumaini, endelea kunyenyekea kwake, endelea kuchuchumilia taji ya uzima, endelea kutubu na kunyenyekea. Ndiyo maisha ya Kikristo. Nahumu sura ya kwanza nitasoma mstari ule wa 7 na wa 8, alafu baadaye nitaendelea na ile mingine. Neno la Bwana lasema, Bwana ni mwema, ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Naanza tena mstari wa 7. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Mstari wa 8 anasema, lakini kwa ghadhabu, kwa gharika ifurikayo, atapakomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Amina. Haleluya. Bwana ni mwema, ni ngome wakati wa taabu. Katika siku za taabu, Bwana ni mwema na ngome. Mungu tunayemwamini katika Yesu Kristo, yeye ni mwema, lakini pia yeye ni ngome, ni ngome ya wale wote wanaomkimbilia. Watu wote wanaomkimbilia Bwana Yesu wanapata ngome, wanapata wema, wanapata neema, wanapata rehema za Bwana. Bwana ni mwema. Jumapili hii tena Bwana ni mwema. Tunapomaliza wiki hii, Bwana Mungu wetu ni mwema, ni wa rehema kabisa, ni wa huruma sana, ni mwenye neema, anayeweza kufanya mageuzi, anayeweza kubadilisha maamuzi yake ambaye alikuwa amekusudia kuangamiza asiangamize. Mungu ni mwema, ni mwema kila wakati na mwaminifu. Bwana ni mwema, Jehova ni mwema.
Endelea kumwamini aliye mwema, mjue kwa wema wake na kwa rehema zake. Endelea kumkaribia katika kusikia neno lake, katika kumtukuza, katika kuendelea kufikiri, kutafakari huo wema wake. Wema wa Mungu wetu upo majira yote na nyakati zote, na wakati huu tunayo neema kubwa, japokuwa upo wakati utakuja ambapo neema itaondolewa, haitakuwepo tena. Unakuja wakati ambapo wema wake utaondolewa, usiwepo tena. Huo wema upo sasa. Utumie vizuri wema wa Bwana, itumie neema ya Bwana Yesu vizuri, ambayo sasa ipo kwa ajili ya sisi kuwa upande wake au kwenye ufalme wake. Tumia hiyo neema vizuri. Tumia wema huu wa Bwana aliyouachilia, wa kusikia neno lake, wa kupata nafasi ya kuomba, wa kupata nafasi ya kutubu, wa kupata nafasi ya kuchukua maamuzi kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo kama hujamwamini. Pata nafasi ya kuokoka kama hujaokoka. Kuokoka ni kubadilishiwa maisha kutoka maisha ya giza kuingizwa kwenye maisha ya nuru. Ni kutoka katika giza na kuingia katika nuru, ni kutoka katika vifungo vya dhambi na kuingizwa katika uhuru wa Bwana Yesu. Yeye awe mtawala. Tumia hiyo neema. Mungu anathibitisha na kutuelekeza njia yake. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Wakati wetu wa taabu tunalo tumaini na tunayo ngome, na wema wa Mungu watufunika. Wema wa Mungu watuwezesha wakati wa taabu. Unaishi maisha ya namna gani? Labda upo katika taabu. Katika taabu hiyo, Mungu ni mwema, tena ni ngome, ngome ya maisha yetu, ngome ya wokovu wetu, ngome ya uzima. Yeye kwake uko uzima, kwake iko ngome iliyo imara. Mungu anaendelea kusema katika mstari wa 8, atapakomesha kabisa mahali pa muonevu, na anasema atamfuatia mpaka gizani. Inawezekana una maadui wanaokushambulia katika huduma, katika ndoa, katika maisha yako kiujumla. Mungu akishasimama upande wetu, yeye tunapomkabidhi atafuatia adui mpaka gizani, huko anakwenda kujificha, ili amuondoshe kabisa, asiweze tena kuvamia, kushambulia au kukusumbua. Yeye amesema, yeye ndivyo alivyo. Mungu anawapigania walio wake. Yesu anasema anawajua walio wa kwake na walio wake humjua, na hivyo atawapigania. Haleluya! Kienda mstari wa 9, mara nyingi tumeendelea kuona anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Ninasonga mbele na kwenda sura ile ya pili. Katika sura ya pili, mstari ule wa pili, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israel, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Anasema Bwana hurudisha fahari, fahari iliyokuwepo ikaondolewa, Mungu wetu huirudisha, akakurudishie fahari yako ambayo iliondoka, uzuri ulioondoka, furaha iliyoondoka, amani iliyoondoka. Mungu hurudisha, kwa maana Bwana anarudisha. Anasema Bwana anairudisha fahari ya Yakobo, anairudisha kama alivyorudisha kwa wengine, na kwako anaweza kurudisha. Bwana Mungu Yesu Mwokozi airudishe fahari yako iliyotoweka, iliyoondoka, ailete tena fahari. Uishi maisha ya fahari ya Bwana, sio fahari ya kidunia, bali fahari ya kimbingu. Nafsi yako, fahamu zako, maisha yako mazima Mungu aturudishie tena kile kilichoondoka, na si fahari peke yake. Rudisha heshima kama ilikuwepo ikaondolewa, kama ni wanadamu waliiondoa, au kama ni nguvu za ufalme wa adui. Mungu Baba, urudisha tena fahari, urudisha tena kilichoondoka, akurudishie utulivu, akurudishie tena, naye urudisha maradufu kama alivyorudisha kwa Ayubu, hata kwako anaweza kurudisha. Kama umeingia hasara katika eneo lolote, Mungu hurudisha. Arudishe uzuri uliokuwepo katika familia yako, katika maisha yako, akurudishie tena uzuri ule urudi kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu na kiu yangu, akurudishie kile kilichoondoka, na kwake uone kuna ngome na uone kuna wema. Haya ni mambo ya ajabu na ya pekee sana na muhimu tuyajue, tuyafahamu kwamba yeye ni ngome, lakini kwake uko wema, wema ambao hatuwezi kupata pengine popote. Uzuri wa Bwana ni uzuri tusiweza kupata kokote popote. Akupe uzuri huo, akupe tena fahari, fahari ya kimbingu, airudishe kwenye hema zako au kwenye nyumba yako, maskani yako irudishwe. Urudisha maskani zilizobomolewa, zilizoharibiwa za watakatifu wake. Ikiwa ulihamishwa katika nafasi yako au ulijihamisha katika nafasi yako Mungu alikupa, ama ulihamishwa kwa hila, yaani maana yake umeondolewa katika eneo la kiroho au umeondolewa vitu vyako, baraka zako, Mungu huyu mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo anarudisha. Endelea kutafuta kumjua zaidi, kwa sababu ana mpango mzuri na maisha yako, ana mpango mzuri na maisha yako, ana kusudi jema na maisha yako. Tunapomaliza wiki hii, Mungu akarudishe kila ambacho pengine katika wiki nzima iliondoka, na kama kipo ulichoongezewa, basi pia anaongeza zaidi ya hapo. Anaweza kukuongezea, kukuzidishia tena na tena kwa utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya. Nenda ona au tazama mstari ule wa 6. Malango ya mito yamefunguka na jumba la mfalme limeyeyushwa. Malango ya mito yamefunguka. Malango ya mito, bubujiko la Bwana, tiririko la furaha na baraka limefunguka. Ukafunguliwe mlango wako tena, mlango katika wiki, katika mwezi huu wa 11, mwezi wa 12, tunapokwenda kumaliza mwaka. Ni maombi yetu mbele za Bwana kwamba Jehova Baba utupe tena mlango ambao unatiririka baraka zako, unatiririka mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya kuendelea kuomba, mafuta ya kuendelea kusoma neno la Mungu, mafuta ya kuendelea kuwa na amani katika maisha, pale ofisini, hapo kazini. Amimine kwako mlango wa kimiminika cha Bwana ukafunguliwe, kama Yesu alivyosema, aniaminie basi, anasema mito ya maji yaliyo hai yatatiririka au yatabubujika kutoka kwake. Mito ya maji yaliyo hai. Hizo ni habari za Roho Mtakatifu, ni habari za kuwa na baraka katika jina la Yesu Kristo. Malango ya mito yamefunguka, yafunguke na kwako, yafunguliwe na kwangu, yafunguliwe kwa Tanzania, yafunguliwe kwa kanisa la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mimi mtumishi wa Bwana ninaomba na kuamuru katika jina la Yesu, milango ifunguliwe, milango ya mito ifunguliwe, malango ya mito yafunguke katika jina la Yesu. Amiminie baraka zake na Roho wake aliyemsema kwamba katika nyakati hizi atamimina Roho wake kwa vijana, kwa watu wake, kwa wazee, atamimina, atafanya jambo la kimbingu. Bwana amimine kwenye malango yetu tena jioni ya leo ya Jumapili, lakini hata wakati wetu wote wa mwaka huu unapomalizika, atumiminie, Atumiminie malango ya furaha, mito ikafunguliwe kwako, ikatiririke katika jina la Yesu Kristo. Na kinachofuata anasema jumba la mfalme limeyeyushwa. Maana yake anaweza kabisa kwa uweza wake wa kifalme kuziondoa falme onevu, falme kandamizi na mamlaka ambazo zimewekwa kwa lengo la kudhuru au kuonea, zinaondoshwa kwa uweza wake, zikaondoshwe katika jina la Yesu Kristo. Jumba la mfalme limeyeyushwa, maana yake alipo tena. Kinachoyeyuka maana yake kinatoweka. Basi jumba la mfalme, kiti na ngome ya mfalme mtesi, muonevu, mkandamizaji, aondolewe katika jina la Yesu. Aondolewe mahali pa Tanzania, aondolewe kwenye maisha yako, aondolewe kwenye familia, aondolewe kwenye malango, aondolewe kwenye maisha ya vijana, vijana wa Tanzania, vijana wa Tanzania, vijana wa Tanzania, kwa jina la Yesu uondolewe hicho kilicho cha utesi na malango ya mito, baraka na furaha za Bwana zimiminike kwako. Mungu ni Mungu aletaye furaha, ni Mungu aletaye amani, ni Mungu atupaye amani. Bwana arudishe fahari yako tena, akurudishie tena kile ambacho moyoni mwako kilitoweka, kiliondoka, akatende. Bwana ni mwema, tena ni ngome, afanye ngome na uone hiyo ngome, akuweke kwenye ngome yake. Kaa nyumbani mwa Bwana, ona uzuri wa Bwana, ona na wema wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaweza kufanya, anatuelekeza kile cha kufanya, aendelee kutenda kwako kwa utukufu wa jina lake. Mstari ule wa 3 anasema ngao ya mashujaa wake imefanywa kuwa nyekundu, watu walio hodari wa vita wamevaa nguo nyekundu sana. Magari ya vita yametameta kwa chuma cha pua. Siku ya kujitengeneza kwake na mikuki inatikiswa kwa namna ya kutisha. Mstari wa 4, magari ya vita yanafanya mshindo njiani, yanasongasonga katika njia kuu. Kuonekana kwake ni kama mienge, yanakwenda upesi kama umeme, yanakwenda upesi kama umeme. Mstari wa 5, awakumbuka watu wake wenye heshima, wanajikwaa katika mwendo wao, wanafanya haraka waende ukutani, nacho kitu cha kuwafunika kimewekwa tayari, kimewekwa tayari. Nimesoma mstari ule wa 4, wa 3, wa 4 mpaka wa 5 katika sura ile ya pili. Awakumbuka watu wake wenye heshima, walioheshimiwa. Katika Isaya sura 43 Mungu anasema ametuheshimu, ametupenda. Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 4, ametuheshimu na kutupenda na kutupa heshima, kuwa watu wa heshima. Ametupa nafasi. Mungu akutazame tena, upewe heshima yako tena, akutazame kwa heshima tena, akupe na wepesi wa kutembea katika mwendo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kumtumikia na kwa ajili ya kuvishinda vile vyote ambavyo vinakuwa kama upingamizi au uzito katika maisha, katika safari yetu ya kiroho, katika hatua zetu za kiroho. Mungu akakupe na wepesi, kwa sababu unahesabiwa kuwa mtu wa heshima mbele zake, katika jina la Yesu Kristo. Fadhili zake, weza na nguvu uendelee kutembea pamoja na wewe asubuhi, mchana na jioni. Wakati huu tunapomaliza wiki hii, Bwana akupe wepesi ndani ya moyo wako, akupe wepesi katika miguu yako, miguu ya rohoni na miguu ya kawaida katika mwili, akupe wepesi wa kufikiri, Juu ya wiki inayoanza, akupe tena heshima, akuheshimishe Bwana, yeye aliye mwema na ngome yetu, ambaye ni mwaminifu na mtakatifu, mwenye nguvu, kwa maana anairudisha fahari. Bwana huirudisha fahari, akurudishe mahali pako, arejeze tena kwa watoto wako, arejeze tena kwenye maisha yako sawa sawa na neno lake, kwa jina la Yesu linalopita kila jina. Endelea kumtazama Bwana na kumgoja Bwana, kumwamini Bwana. Endelea kutafuta kilicho cha Bwana, usihangaike na vingine. Kwanza tafuta ufalme wake na haki yake yote, na mengine yote utazidishiwa. Usiogope, mwamini Yesu, tazame Yesu, kimbilie yeye. Ni mwamba na ngome, tumaini letu tuliweke kwake wakati wote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tuingie kwenye maombi. Ninakushukuru mwenye enzi yote, Baba, Bwana wa utukufu, kwa ajili ya watu wako wote wanaosikiliza na kutazama. Wewe Mungu rudishaye fahari ya Israeli, hata sasa mtazame Israeli wako katika mapigano aliyo nayo, ukarudishe fahari yake tena. Tazame Israeli wako kanisa, ukarudishe fahari, heshima ya kanisa, heshima ya makuhani wako na watakatifu, watu wako wanaoonewa na kushambuliwa, ambao umewaweka kwa kusudi lako Jehova. Wengine wameondolewa heshima zao kwa sababu ya matamko mabaya waliotamkiwa, mambo mabaya ya uongo na ya hila mbaya waliofanyiwa, yameondoa kukubaliwa, wameondolewa ile heshima, lakini wewe unarudisha fahari yao. Na wengine walitenda dhambi, lakini Mungu unarehemu na kusamehe, kama ambavyo watu wako walikosa, walikutenda maovu, lakini bado ukautazama mji ule na watu wale kwa huruma, ukarudisha tena fahari yao. Nami nakuomba ukarudishe kwa watu wako kama mwenyewe unavyoahidi, ukawarudishie fahari yao, ukawarudishie amani tele, ukawarudishie faida, wasiende na hasara, wasione hasara, wakaone fadhili zako na rehema zako Mungu Baba, katika Yesu Kristo Bwana. Ninaomba ukawarejezee tena, ukawarudishie tena, malango ya mito yakafunguke kwao, malango yao yakafunguliwe, malango ya fikra na fahamu, malango ya moyo, malango yatakayopitisha baraka zako, malango yatakayopitisha furaha ya Bwana, yatakayopitisha fadhili na wema wako, waendelee kupokea kutoka kwako neno lako na sauti yako na mapenzi yako yaliyo mema. Asante kwa wema wako na neema yako Baba. Ikawe jioni nzuri ya utulivu, ya furaha, ya amani ya Bwana Yesu na ya ushindi dhidi ya nguvu zote za giza, dhidi ya ila zote za watu wabaya. Wape watu wako kuvuka na wasafiri salama, wanaosafiri katika vyombo vya usafiri, kwenye anga, kwenye ardhi, katika nchi kavu na katika maji, wakafike salama. Walio katika nyumba zao mahali mbalimbali, Bwana naomba kwa ruhusu amani na neema yako na ulinzi wako, ulinzi majumbani na mashuleni na hata kwa wasafiri mahali mbalimbali, pakawe salama kwa jina la Yesu. Asante Jehova Bwana kwamba unatenda, nami naendelea kuzivunja nira na kazi zote za giza za yule mwovu, ziharibike kabisa, kila upande, kila mahali, zisiweze kusimama kwa namna yoyote kushambulia na kuharibu maisha ya watakatifu wako. Baba, endelea kuwapa kuinuka tena na kuonyesha tena, watu wajue ya kwamba wao walikuwa wanakutegemea wewe, nawe ndiwe Mungu wao na Bwana wao. Ile heshima yao irudi, ile furaha yao irudi, fahari yao irudi katika jina la Yesu. Fahari ya watu wako ikarudi tena, ikarejee tena. Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru sana. Sante, sante. Iwe baraka Na furaha tele na nguvu tele za Roho katika jina la Yesu. Tukaanze wiki siku ya kesho kwa neema yako na upendo wako, tukiwa katika nguvu za Mungu, tukiwa katika utulivu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Ubarikiwe mpendwa, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuishi maisha ya wokovu, endelea kuishi nyumbani mwa Bwana na kukaa uweponi mwake, akujalie kwa wingi wa neema yake, fadhili zake na rehema zake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kumbuka jambo muhimu pia, karibu tena siku ya kesho asubuhi katika ibada katika YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare na kulike kwa utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kutunzwa, endelea kufanikishwa na Yesu Bwana wa mabwana. Endelea kutuombea, tuna huduma kubwa mbele ya mwaka mzima unaoanza ya kwenda vijijini huko kuhubiri injili ya Kristo, na hata mwezi wa 11 na wa 12 tutakuwa na huduma, japo hatutaenda vijijini, lakini tutakuwa na huduma ya mkutano wa injili. Karibu sana, na pia tuombee, tuko kwenye maandalizi pia ya kuandaa mkesha mzuri kabisa, kesha tunapoenda kumaliza mwaka. Tutakutangazia tarehe na siku. Ubarikiwe na kutunzwa na Yesu. Amen, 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 amen.